Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kukumbushana mambo mbalimbali katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumefika katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo ni kumi la kila mtu kukimbilia katika kheri, ni kumi ambalo kila mtu kujiweka kando na mambo ya upuuzi, kwani hichi ni kipindi cha lala salama ambacho Muislamu anatakiwa akitumie. Hatujui tutamaliza, hatujui tutapata tena Ramadhani nyingine mwakani. Kwa hiyo tuanie katika kipindi hiki kufanya aina mbalimbali za kheri. Leo tutakumbushana kuhusu dhambi moja kubwa sana, dhambi ambayo imeingia katika jamii zetu. Hakuna mtu aliyepona na dhambi hii, si mwanamume, si mwanamke, si shekhe, si imamu, si maamuma, si mdogo, si mkubwa, si mzee, si kijana. Dhambi ambayo wakati mwingine mtu anaifanya kwa kuto kufahamu, lakini akiambiwa, akijua adhabu ya dhambi hii, huenda mtu huyu atachukua tahadhari juu ya jambo hilo. Nayo ni dhambi ya kusengenya. Tumekuwa ni kawaida yetu sana kusengenyana. Kila unapopita utawasikia watu wakisengenyana, lakini lazima tujue kwamba kusengenya ni katika dhambi kubwa yenye adhabu kali. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wailul likulli humazatin lumaza, ole wao wale wenye kuramba wenzao visogo wasengenyaji. Ole wao wale wenye kuwazungumza wenzao kinyume. Kuramba kisogo manake ni mtu anaweza kuwa yuko hapa, halafu we unasema neno kisha unampiga kope mwenzako. Kupiga kope ndio kuramba kisogo. Na kusengenya tunajua ni kumsema mtu katika jambo ambalo mwenyewe akilisikia hatofurahi. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo Muislamu anatakiwa ajiweke nayo kando. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwauliza maswahaba, atadruna mal ghiba, je, mnaijua ni nini ghiba? Ghiba ni kusengenya. Anawauliza, mnajua ghiba ni nini? Qalu Allahu wa rasuluhu alam, wakasema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndo wanaojua. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo linamchukiza, ukawa unamsema vibaya mwenzako na yeye akisikia jambo hilo ni kwamba hatofurahi. Huko ndio kusengenya. Kila kukasemwa, afaraaita inkana fi akhi ma aqulu, je, unaonaje ikiwa lile tunalomsema huyo ndugu yetu ni jambo la kweli, si twamsema, twasema yeye ni mwizi, twasema yeye ni muongo, twasema yeye ni mzinifu, twasema yeye ni mlevi, ni kweli haya tunaomsemea? Anaulizwa Mtume, unaonaje? Kala, akasema in kana fihi ma takulu, ikiwa hayo mnayoyasema ni ya kweli kwamba anayo, fakad ikhtabtahu, hivyo ndivyo kumsengenya, mumemsengenya huyo, kwa sababu kama hivyo mungemwambia mwenyewe akiwepo, mbona mnamsema kando? Wa in lam yakun fihi, na ikiwa hilo jambo mnalomsema kwamba si la kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fakad bahatahu, basi mmemzulia, na yote mawili ni makosa. Ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari sana na jambo hili, kwani kwa hakika tumekuwa ni ugonjwa wa kawaida sisi kusengenyana. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza alipozungumzia kuhusu kusengenya. Allah alipozungumzia kuhusu madhara ya kusengenya, aliuliza swali Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ayuhibbu ahadukum an yakulu lahman akhi maitan, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Yani mtu unapomsengenya mtu ni sawa na mtu uliyekula nyama yake akiwa maiti. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kusengenya, na Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika kufanya kheri. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.